Kwanza Ng'ang'a ako kwa shida, lakini pia Ng'ang'a, I'm saying this before we get to your Ng'ang'a.
Teni kamera karibu. Eh? Ehe.
Huyu Ng'ang'a yetu mwingine should get a PR team.
Eh.
Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a, I celebrate you. You're an amazing man of God. I celebrate the anointing over your head.
Mm. Mhm.
But it is time for Apostle Ng'ang'a to get a PR team.
Mhm.
Muhimu.
Because where we are going, he might be going out of bounds and get himself in trouble without knowing.
Mm. Yes.
We know, of course, men of God are covered by God. They have an insurance through the book of Psalms 105:15.
Mhm. Yes.
Touch not my anointed ones and do my prophets no harm. All right? But I think it's time mtu amsaidie ku mitigate, because otherwise, wamama wamejam.
Mhm. Mm.
Mbaya.
All right? Because some are asking, was it a confession or was it a testimony?
Yes.
And has he actually paid for it?
Mhm.
So, Pastor Ng'ang'a, I celebrate you, man of God. We thank God for your anointing and being literally the gatekeeper of the city from where your church is situated. But it's time to pole pole, tulia, tulia, mzee, tulia.
Tulia kidogo.
Chunga kitu isikurambe.
Mm.
Tunaweza anzia safari kwa jela na iishie kwa jela tena.
Yeah.
And we don't want you to, we love you too much for us to lose you.
Okay.
I mean, we can't.
We can.
Aya, Ng'ang'a wako?
Okay, I will start by explaining this story to you so that you get the flow, okay?
Okay.
So Ng'ang'a is a Luo word.
Ah.
Just wait, you understand me?
Kila kitu ni Wajaluo.
Ngoja kidogo, ngoja tu kidogo. Ng'ang'a is a Luo word. Ng'ang'a is a bird. Ni ndege ingine iko na mdomo refu lakini inapatikana, it's more flamingo but not flamingo. Inapatikana kwa Lake Victoria on the shore.
Oh, ni huyu.
Yes, thank you so much. So you know this bird.
I've seen it a couple of times.
Yes, so some parts of Luoland, they have just managed to pull through us. Let me use that word.
Aha.
Wameamua kutuaibisha kabisa. Inaitwa watu ya Seme. Huko Seme, unajua Seme?
Seme ndio wameamua atakula Ng'ang'a.
Watakula ama wamekula?
Ah. So ni kitu, it is an ongoing process.
Kitu ina yawa. Let me explain it to you. In fact, watu wa news walikuwa huku wakauliza utamu ya Ng'ang'a iko wapi? Wakasema Ng'ang'a ni inatibu magonjwa kama vile kusafisha damu, kusafisha arthritis,
Magonjwa gani?
Eh?
na wamesema inaenda mzuri sana na unga ya, unajua hii unga ya tunaita mokofuko, sio siaga, hii ya mill, hii ya kununua kwa duka iko sawa, tena bei yake iko juu kabisa.
Ya kusiaga.
Mia ngapi?
Au.
200. Sasa watu yaseme umeamua kutuaibisha kwa Kenya mzima. Watu wa huku wameshajua sisi tunakula Ng'ang'a. Tunaomba mtulie Pastor Ng'ang'a, sorry, Ng'ang'a.
Lakini sasa, ai, lakini hata nyinyi mkicomplain, kuna video.
Ona, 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 ona. Kuna video.
Ebu Kevo tuweke hiyo video.
Weke ile ya Kiswahili.
Jina langu ni Grace Adhiambo kutoka Seme. Hapa ni Bao Beach. Ng'ang'a ni mzuri tena ni tamu. Ako na mafuta yake. Bei yake ni 200. Bei iko sawa lakini ni 200 tu.
Kwa siku naweza pika kama ngapi?
Tatu. Kuanza kukula nimeonja tu kidogo. Nikipata ni tamu.
Kwa majina naitwa Damas Adhiambo Kuro. Mi pia nimeshakula ng'ang'a kwa hiyo hoteli. Ng'ang'a na ugali shilingi 200. Lakini ng'ang'a ni tamu. Juu iko na mafuta nyingi. Na inapikwa tu bila mafuta kwa sababu kuna mafuta nyingi. Ng'ang'a ni tamu, tena imeshinda hata nini kuku. Wa WS nayo wataki ati tukule ng'ang'a juu tukikula hiyo ng'ang'a na tunarudisha nini ng'ang'a sasa zinakuwa kidogo. Na wataka ng'ang'a zikuwe nyingi. Ng'ang'a ndio wanangoja hapo. Nilikuwa nadhani ati tumbo itaniuma. Na kama nilionja tu hivi nikapata kama ni tamu. Sasa nimezoea kukula ng'ang'a.
Sasa the problem, Ukitaka kushika Mjaluo, tulia kidogo, tulia kidogo.
Ng'ang'a. Ng'ang'a.
Ukitaka kushika Mjaluo, muweke na Kiswahili. Sasa umejua hiyo hajaweka full explanation. Sasa I will be trying to interpret it.
Wewe umewahi kula Ng'ang'a?
Mimi si mtu aseme bwana.
So Ng'ang'a is the new chicken.
Lakini joseme utimru kamano bwana. Ng'ang'o ok en chiemo michamo. He, ichieno jogi. Chamuru winyo maber.
Adwaro.
Tunasema hiyo wametuaibisha.
No, but sisi mtucheka hii miaka yote Waluhya tunakulanga nini? Kumbe kumbe.
Hizo mavitu zote.
Tumai kasirika.
Ah, kumbe kumbe it's normal bwana.
Jai kasirika. Si mtuchongoi miaka yote ati oh tunakula tiswa.
Yes, hapo.
Eh?
Kwanza kitu ni tamu sana. Unasiku next, actually next week mnikumbushe nikuje na tiswa tukule hapa katikati ya show. Tiswa is very sweet.
Ai.
Wewe na nani?
Very sweet, yes.
Utakula, utakula.
Na wewe kuja na nani?
Kwanza tiswa kwanza kula na ugali, ugali unajua hiyo wekangi mafuta pia.
Bichi ama yenye imepikwa. Eh.
Alafu yeye kuja na nani?
Ng'ang'a.
Ai.
Now, ladies and gentlemen, those people who go to church, if you ever realize,
Yes.
cameraman huwa waanguki.
By the way, bon.
Mara wakati pastor anaomba, fire, fire.
Na watu.